Mr. Kwach, wewe ulikuwa wapi when these students were burning down the school?
Nilikuwa nacheza dance na mama yako.
Bado ulikuwa unacheza dance na mama yangu and I have warned you that achana na umalaya.
Don't tell me. Don't tell me. Don't tell me. Do not tell me. Don't tell me. Because I know it all.
Okay, ni sawa. Which teacher was on duty when this incident was occurring?
Mr. Malo.
I knew it must just be that hooligan called Mr. Molo. Mr. Molo, are you even wise?
I'm not wise.
What did you say?
I'm not wise.
Yes, you are not wise. That is why on the first day when I gave you interview, I did not want you to teach in this school.
Tell your wife.
Yes, I will tell my wife after I have fired you from this school.
Leave me alone.
Okay, good. Gentlemen and gentle ladies of this pedagogical congregation, I am exceedingly overwhelmed with this volcanic astonishment. How can Homo sapien juveniles who are academically manufactured to chew and digest literature transform into nocturnal pyromaniac hooligans of highest voltage? I am asking you, my fellow intellectual mismanagers, where were your optical gadgets when these academic terrorists were smuggling petrol like Conbrand mechanics of fire?
Go and ask your grandfather.
Mlikuwa wapi? And again, who stopped them from watching what we call the Man U and the Arsenal game? Teachers of this school, are you very serious?
Serious,
No, you are not serious because the likes of Mr. Molo, instead of supervising learners with their microscopic supervision, they were busy chewing mandazi in the staff room like environmental gods of relaxation. While others were busy gossiping about their financial status that are already in the financial microscopic density. Now see, the dormitories has graduated from accommodation to crematorium. The laboratories has shifted from practical of chemical to practical of ashes. Even the staff room so far has been promoted to charcoal ministry. My friend, I am tired. If you know you are a teacher and you ran when the students were striking, I want you to step the other side.
For what for?
Kwa nimepotea kidogo lakini sasa nimerudi.
So?
Na sasa hiyo Kenya wote hasira kwetu.
For what for?
Umejua sisi Wajaluo, sisi Wafarisai.
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
Mahali Mjaluo wako. Lazima ijulikane Mjaluo wako hapo.
How?
Kama hapa Kenya. Watu wamepewa cheo kubwa kubwa. Wakina Wycliffe Ambetsa Oparanya. Wamepewa nini? Cooperative. Lakini hakuna mwenye anaongelea hiyo.
It is true.
What?
Anaongea ukweli.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Kama kuna mtu inafaa afanywe impeachment asubuhi ni Mr. Sakaja.
Mama.
Sakaja totally hakuna kitu anafanya hii Nairobi. Hey! Amechukua mtu mwingine pia mwenye anavutanga baadhi yenye amevuta ikabaki Msiria. Tap tap TikTok tap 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 tap. Ati mimi ndio katibu mkuu wa Nairobi mazingira. Na Nairobi inanuka kila mahali.
Sisi tunafanya na kiongozi ambaye aenezi propaganda.
Nitakupiga kofi toka hapa.
Propaganda.
Sawa?
Propaganda.
Kwenda huko. Aiyo. Nyo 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 nyo, unaambia nani? Unanimalizia mate bure. Nyo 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 nyo. So advice huko kwa State House huko.
Wapi wale watu wamesoma?
Mimi.
Umesoma?
Yeah?
Umesoma?
Si ndio? Mimi nimesoma. I am probably the most learned president has ever elected.
Hiyo ni uongo.
Si mimi niko na PhD.
PhD ya uongo.
Kuwa nayo si rahisi.
Why?
Lazima usome.
Ulisikia wapi?
You are very stupid.
Sasa kisirani ya nini my friend?
Ndio ulize mama yako.
Hiyo maneno yote umesema, siku ukikuwa rais ufanye hivyo.
Emotional damage.
Sorry oh.
Fear the woman. If you no fear the woman, you die fast.
Viewers.
Hebu salimia jirani, mwambie mambo ni poa.
Ni mbwekse si mbwekse.
Ni mbwekse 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 mbwekse.
Acha kusalimia, shut up.
Tell your wife.
You are stupid.
Yes, leave me alone.
Tutakopana na wewe bure.
Sawa.
One, wewe usiletee ujinga wewe.
Tell your wife.
Nitakutoa. I'll kick you out.
Ocharega minga.
Allah.
Sasa hii mtu na tumbo kubwa. Walete machela na mchele. Anapandishwa machela na mchele kwa mdomo.
Jesus is
Amezoea chakula. Raundi tumbo inanyoroka.
No, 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 no.
Woman, if you no fear the woman, you die fast.
No, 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 no.
Jesus! Jesus! This man! Jesus! This man!
Jesus.
This man!